Wani dawa zikiri ukiamini dawa. Hapana Agbani, naomba usinifanyie hivyo Agbani. Tambua mimi sio mhusika Agbani, usiniue. Aya, nimenyamaza, nimenyamaza.
Sasa nimekuja, na sio kuja tu, nimekuja kulipiza kisasi kwa kila aliyonifanyia ubaya. Kaeni kwa kutulia.
Agbani, naomba unisamehe. Hata tabia hii kwenye ukoo wetu hakuna kabisa Agbani. Mimi sijui nimeitoa wapi jamani, naomba unisamehe mimi.
Sijaja kumsamehe mtu. Hii picha ndio kwanza inaanza. Weka remote chini, mcheki show.
Jamani, ndio huyu jini gani jamani huyu? Hadi show anajua. Ih, hawa ndio wazimu wa kidijitali jamani. Ah. Hey. Ah, hapa.
Wewe mboi. Unawaza nini kicha wangu sikuelewi?
Wewe acha mwanangu.
Shida nini?
Unajua wakati tunakuja maskani nimekutana na Chiduo. Na Chiduo wakati tunakutana naye yani anakimbia yupo spidi balaa. Yaani kwamba issue anavyosema mwenyewe Agban amerudi tena.
Huyo naye mambo yako ya ajabu. Yaani umeona mwanao anakimbia kimbia afu unasema eti anazungumza kuhusu Tanban nini? Agban amerudi tena.
Unashangaa. Huyu huyu Agban unayemjua wewe kwamba amerudi tena. Na kitu hicho mimi ndo kinachoniumiza kichwa hadi muda huu. Unavyoniona hapa nakaa nafikiria mtu mzima mimi nilokosa urefu, niloongezwa ufupi, nitamalizaje hili swala?
Kwa mara nyingine Huyu huyu unayemjua mimi.
Ndio. Huyu huyu unamjua wewe Agban amerudi tena.
Wanyi wanangu nyinyi mnaota mkiwa mnatembea. Mimi nakwambia ukweli. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Yaani miaka 7 iliyopita mpaka leo hii tuliokuwa nayo, mimi siamini hicho kitu kama unaniambia kwa kuhusu Agban amerudi tena kwenye dunia hii.
Miaka 7 eh? Kwa hiyo miaka 7 unaona mingi, si ndio? Wewe sasa hivi una miaka mingapi hapo?
Yaani sio sitaki kuamini, yaani siamini. Labda niseme hivyo.
Sawa, uamini usiamini juu ya swala Agban. Lakini mimi ndo hilo nimekwambia. Tukae chini tufikirie na tujawabu, isije akawa amerudi tena kuja kulipiza kile kisasi tulichomfanyia yeye. Swala hilo litakuwa gumu. Tukae tufikirie na tusije tukazozana wenyewe kwa wenyewe. Agban amerudi tena. Nakwambia tena kwa mara ya pili kwa msisitizo, Agban amerudi. Kuwa kwa makini.
Yaani mwanangu ushatengeneza nidhamu ya uoga tarai, maana unasema huko kuhusu Agban anarudi tena, tuwe makini, sijui nini. Huo utoto na umama unaoweka mwanangu. Yes, sisi tunatakiwa tuangalie wakati nyingine zinazoendelea. Ndani ya miaka 7 imepita, leo mwaka 7 ndio unakuja kuzungumzia kuhusu habari ya nani Agban? Kweli?
Sawa. Nakubaliana na hilo kwamba mimi nimevuta bange chooni na maana kwa sababu ukivutia chooni ndo unadata sana.
Na unajua ulipovutia.
Sawa. Kuachana na hizo mada. Hapa kati tunakuja nimetokea kule kuna bi mkubwa yule bondeni pale. Yule bi mkubwa ana kazi yake ya kupiga piga matuta, si unajua.
Au sio?
Mvua kama unavyoona hizi, si unajua nataka tumpambie pambie viazi nini, si unajua.
Sasa ulikuwa wapi muda wote? Hiyo ndio issue za kuongea ambazo watu zifanyie kazi.
Yeah.
Umeelewa?
Sio kama unavyodai wewe namna gani vipi mambo yanaenda, mimi sikuelewi inakuwaje.
Sasa nilikuwa hapa muda wote unione hapa kwamba tunaongea hapa na
Nashangaa ukaona habari za watu waliofufuka huko nyuma inakuwaje sasa?
baridi, tusipoteze muda tuondoke.
Oya wewe, yule dada tuliomua kwa muda mrefu yule amenitokea. Amenitema, amekuja hawa watatu Kidi. Naomba ujiandae. Mimi nimefukuzwa nakwambia, nimefukuzwa kwa nimekimbia kama jini nakwambia. Kidi.
Wewe, mtwende, njoo. Njoo huku.
Wapi tena? Huku mimi siwezi kurudi tena.
Twende tuka hapa. Punguza pressure. Oh, unajua hali yako mwenyewe.
Huku tusiende.
Hatuendi huko, njoo tukae hapa tuzungumze.
Huku tusiende.
Hata mpaka tuigane tena, maana ndio tufanane. Hem, njoo hapo. Ehe.
Kwa ndo kama hivyo ndugu yangu nilivyokuambia mzee, wewe unapokuambia usidhani masiala ujue, uzingatie. Amenitokea kabisa tena wako hawa watatu. Yule dada tulomzika yule sija Agbani huyo huyo Agbani.
Bani amerejea.
Huyo huyo. Amerejea tena, amekuja design mbili sasa, wamekuja hawa watatu kwa wakati mmoja Kidi.
Ndugu yangu. Hivi unalozungumza kweli wewe, yaani uko sawa kweli?
Tena na sawa, mimi uko sasa sijakwenda muda mrefu kweli, mimi nipo kwako hapa. Na nakwambia hilo swala wewe ulizingatie. Tatizo ni Kidi ni mbishi sana.
Kumekucha.
Sio kumekucha Kidi. Yule dada akatokea kweli Kidi, jiandae Kidi.
Ngoja nikuulize kitu kimoja. Au ngoja tujadili kwa pamoja hapa.
Sawa.
Si ndio tujadili kwa hapa?
Moja.
Ehe.
Soko.
Sasa ngoja kwanza. Hivi mtu ambaye amekufa tumeshuhudia wenyewe anakafiniwa. Umeelewa bwana yule mwanamke, si ndio?
Nakuelewa vizuri.
Tumeenda wenyewe ndani mule kwenye kaburi tumevaa baraka shia sisi ndugu zangu mimi bwana, si unajua bwana? Kalazwa kwenye mwanandani, kalazwa ubavu, kachanjwa kabisa kwenye sikio maji yapite bwana. Dhambi zako ulizokuwa unafanya duniani ndio hizi. Tunatoka pale ule mchanga wa kwanza wenyewe tunashusha madongo namna hii. Ubao umefunikwa, si ndio bwana? Si ndio maana yake bwana?
Ndio manake. Ndio manake.
Tulikuwa hao ndani mule tulikuwa na tunakonyezana na umbea wetu na unafiki.
Tulikuwepo wawili.
Umeelewa? Kama tunacheza mapiano.
Tunaangalia.
Si ndio maana kama tunacheza mapiano. Tumetoka hapo, chepe la kwanza unatoka nje. Wewe ndio umepiga.
Kumbuka hata mwenyewe alivyokufa, mimi nimeweka chepe mbili na nimeshuhudia kwa macho yangu kweli amekufa na tumemzika, lakini leo Kidi ndugu yangu amenitokea yule dada, amenitokea wallahi Kidi amenitokea.
Hii.
Usinichukulie masiala.
Mimi nimezigonga kwa hasira chepe za maana paka mwiba ule nini ule ukanichoma ule.
Kwa kuchoma ukachelewa sana kupona.
Sodakta. Haya paka leo ule kashaoza, mtu kafa muda mrefu. Wewe unasema kakutokea mara tatu tatu mara tatu kama wale mapacha watatu.
Sawa, au unazungumzia Wakongo, ila mimi nakwambia swala hili.
Ngoja kwanza, unajua madokta tukiendaga wanatuambia unaangaliwa macho kwa tochi namna hii. Kwa madaktari wanakumulika.
Na shida?
Unayo? Unayo.
Unavurugwa ndugu yangu. Mimi na matatizo ya macho.
Ah, sio nielewa cha msingi ninachokwambia wewe, mimi nakujua gia zako ndugu yangu.
Mimi siko sawa.
Wewe ukishakuwa na njaa tu basi ghafla binivu unaanza kuniingilia mimi na gia mbalimbali, eti marehemu kafufuka, si haya tukamlee nyama. Wewe najua una njaa na tu macho yanaonekana kabisa wewe hujala chochote wewe. Sasa kimsingi nikupeleke kwa Sauda pale ukapiga visupu kidogo, vimiguu ya kuku kama unavyopendaga mwenyewe, viutumbo utumbo na nini vina hanjam hanjam, ili tumbo likae sawa, uongo fanye nini uendelee.
Ila kwa jinsi nilivyokimbia na nilivyochoka, naomba nisaidie maji ya kunywa, sina njaa.
Maji kiukweli bwana, mvua zimekata na cha chumvi kwenda kuchota maji ni mbali.
Njaa sina.
Kimsingi pale pale kwenye kile kimgahawa unapokunywa supu pale wanakupa maji pale pale.
Tukajua huko mbele ya safari.
Twende ukanywe supu au vikukukuku wa Mama Joeli.
Ila.
Mama, tumeisha.
Hicho unachotaka kuniambia mimi nimeshakijua zamani kabla ya kwako. Kinachotakiwa sasa ni kutafuta njia ya kupambana na huyo binti. Kuanzia sasa wewe hapa usitoke nyumbani. Mimi nakwenda kutafuta njia ya kulisuluhisha hili jambo.
Sawa. Sasa unaenda wapi sasa?
Naenda kutafuta njia ya kukabiliana na hili tatizo.
Huoni kama ni hatari huko unapotaka kwenda mama?
Najua mimi nitapambana naye vipi.
Acha ushamba bwana. Wewe nakupeleka kwenye supu na niambia mimi nina supu. Mimi nina supu.
Ah?
Haya, supu iko wapi? Una supu wapi?
Hiyo hiyo.
Wewe unaniona kabisa mtu mwenyewe mimi makalio kama Mungu anajinyosha, unaanza kuniambia mimi nina supu. Acha matusi ya kijumla jumla. Wewe mbona unakuwa kama dide dide? Mimi sisemi.
Kama dide dide.
Ndio.
Wewe ujioni eh? Wewe mbona kwa mbali ufana sikitiko?
Nani?
Sikitiko.
Bwana wewe umenifikisha mbali. Yule mtu kama mtu wa kuchonga yule. Twende bwana. Tusifananishane na mwisho wa siku unaweza kunifanisha na Mama Isa.
Kidi.
Naam.
Nini? Angalia pale juu. Wapi? Pale kwa juu pale.
Si juu pale juu.
Wewe unaona nini pale?
Naona majani ya mkorosho na maua.
Sawa, majani yapo na maua yapo, lakini yule sio jani wala sio ua. Yule ni mtu, ni Agbani yule, angalia lile jumba lile.
Mama, huyu baba muongo. Ya jamani, yale si majani yale. Wewe unajua unapenda mabibo, wewe umemfanisha Agbani na mabibo. Wewe hiyo njaa. Hamna mabibo wala nini, yale maua ndo kwanza yanaanza kunyekanyeka yale. Ule ni mkorosho na yale matawi yake.
Mkorosho una matawi ndio, lakini lile sio tawi. Yule ni Agbani yule Kidi.
Basi kama sio tawi itakuwa kata, kama sio kata itakuwa tarafa. Maana kama unakata lile tawi basi itakuwa shina lile.
Basi itakuwa choteo.
Sawa. Wewe unamdanganya mimi mtu mzima unasema Agbani anaanza kukaa pale juu ya mkorosho. Nini?
Twende. Twende. Twende kwenye supu.
Ai. Kumbe watu mkifa mkirudi mnakuwa warefu, umerefuka. Bani. Na sasa hivi umenawiri. Ange mpaka sinka mwana.
Unaenda.
Hamna. Wala. Age huyo.
Sasa usinikimbie mwenzako, mimi mlemavu.
Yaani. Mimi sijai kumkimbia mtu.
Ndio.
Mimi naangalia tu nyuma.
Ah, sawa.
Bani kama mrembo.
Wakidwe, wapi huko huku?
Wapi?
Huku.
Wapi?
Huku.
Huku sehemu gani?
Huku nyumbani. Wewe unaenda wapi?
Huko naenda chooni.
Ulikuwa unaenda chooni? Unaenda chooni kwa nini? Wewe! Grandimaza.
Nini?
Bibi.
Bibi.
Bibi bwana. Shika.
Nimejua kilichowakuta na ndio maana mmeniona nimekuja hapa, nimewafuata nyinyi. Kidi, ile kazi niliyokutuma miaka kadhaa iliyopita bado haijaisha, ndio kwanza bado mbichi.
Lakini bibi, kama kazi uliyotupa tayari tumeshaifanya miaka kadhaa iliyopita kama ulivyosema. Na kikubwa, mbona tumeshaimaliza? Hadi malaloni kwa mtu alienda akazikwa. Haya, kazi gani tena?
Kazi gani?
Unauliza hiyo kazi tumeimaliza? Hapa tufanye kazi mwanzo hadi mwisho.
Mimi kwa kweli hapana bibi. Kama kazi yako nilikuwa nimeshaimaliza na watu wangu. Kwa hiyo ni bora sasa mimi nijitoe nijiweke pembeni, maana sasa imekuwa mazito.
Haiwezekani.
Kwanza zamani yule alikuwa hayayuki na tulimpata kirahisi tu. Na sasa hivi anayayuka, wanakuja watatu watatu. Sisi hatuna zana aina yoyote kumdhibiti yule. Sisi tunaweza kweli kumuua yule, kumkamata tena? Bibi, haiwezekani. Kwanza sasa hivi mimi simo mchanga pwani huo.
We, huwezi kutoka. Hili swala tulifanyie kazi mwanzo hadi mwisho wote. Kama usipolifanyia kazi hili swala, na kuua, na kuua, na kuua.